Mitatu ya mwamini. Bwana asifiwe sana. Misingi mitatu ya mwamini. Tutakuwa na vipindi viwili katika somo hili. Kipindi cha kwanza ni hichi tunaanza asubuhi, na kwenye ibada ya mchana tutamalizia kipindi cha pili. Misingi mitatu ya mwamini. Misingi mitatu ya mwamini. Na kusubiri unayeandika uandike misingi mitatu ya mwamini. Misingi mitatu ya mwamini. Misingi mitatu ya mwamini. Andika Korinto wa kwanza 13:13. Korinto wa kwanza 13:13. Title yetu misingi mitatu ya mwamini. Misingi mitatu ya mwamini. Mstari wetu wa somo ni Korinto wa kwanza 13 mstari wa 13.
Amina. Nisome.
Naam.
Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ile ya 13, tutasoma na ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: basi
Yeah.
Okay. Anasema basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo.
Basi sasa
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo.
Ndio.
Haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo.
Haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa habari ya misingi, Biblia kuna mahali kwenye kitabu cha Zaburi inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Sasa leo tunafundisha misingi mitatu ya mwamini. Msingi ni nini basi? Msingi ni kitu ambacho kinatangulia kwa dhumuni la kuja kujenga kitu kingine juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na mfano mzuri wa kuelezea msingi tunaweza kuupata kwenye ujenzi wa nyumba. Kuta mtu anakuambia jenga msingi imara. Kama unataka kujenga, mimi ni mjenzi. Unamsikiliza kwanza mwenye nyumba anataka nyumba ya namna gani. Unaangalia nyumba ina uzito wa aina gani na ni msingi gani unafaa kuibeba hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaposema msingi, mara nyingi msingi ni kile kitu cha kwanza na kinawekwa kwa dhumuni baadaye kuna kitu kitakuja juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa somo langu sitaki sana kuzama kwenye maana ya msingi, lakini ukianza kuangalia hata kwenye ngazi za familia au nchi au maeneo, kila mahali kuna misingi yake. Bwana asifiwe sana. Hata makabila, kila kabila lina misingi yake. Haleluya.
Amen.
Huwezi kujenga vitu vya Kichaga kwenye msingi wa Wasambaa, watakufukuza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wataambia hii sio misingi yetu. Walioanzisha ukoo wana misingi yao, waliweka vitu vya mwanzoni kwamba ukoo wetu tutatembea hivi hivi na hivi, ndio msingi wao. Ukija na kitu cha tofauti na msingi wao utagombana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa msingi mara nyingi ni kile kitu cha mwanzo katika kwanza jambo lolote, pale kuna msingi. Haleluya.
Amen.
Hata kanisa linapotaka kuanza huwa lina misingi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akija mhubiri kwenye kanisa akagusa misingi ya hilo kanisa tofauti, mchungaji anashtuka. Kwa nini? Anataka ajenge nje ya msingi ambao mchungaji ameweka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa msingi, kwa tafsiri ya haraka na nyepesi ni hiyo. Haleluya.
Amina.
Sasa misingi mitatu ya mwamini, kila mwamini wa Kristo lazima ajengwe kwenye misingi mitatu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna mambo matatu yasipokaa vizuri inaweza ikawa shida kwa mwamini. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na Korinto 13:13 anasema, sasa basi kuna mambo hayo matatu. La kwanza imani, tumaini na upendo. Asema katika haya matatu lililo kuu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana apewe sifa. Kwa mwamini wa Kristo yoyote anatakiwa ajengwe vizuri kwenye maeneo haya matatu: upendo, imani na tumaini. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ukijenga Mkristo nje ya msingi wa upendo kibiblia, chochote utakachomjengea hakina maana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Paulo anafika mahali anawaambia, takeni sana karama za rohoni, lakini zaidi mpate kuhutubu. Lakini hata kama ningekuwa najua lugha zote za wanadamu na za malaika na kila unabii nikatoa, kama sina upendo si kitu. Manake nimejengwa kwenye darasa la kinabii, nimejengwa kwenye darasa la lugha za wanadamu, nikisimama popote wowote wananielewa, lakini kama sina upendo nimejengwa nje ya msingi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana apewe sifa. Mtume Paulo anasema si kitu wewe. Nakwambia tafuta karama unavyoweza, tafuta upako unavyoweza, tafuta mali unavyoweza. Ikiwa umejengwa kwenye maeneo hayo nje ya msingi unaitwa upendo, kibiblia wewe sio kitu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitaendelea kufundisha vitu kadhaa. Nifuatilie kwa makini kuanzia mwanzo mpaka kwenye kipindi cha pili. Naweka neno la msingi hapa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumwangalie mtu mmoja anaitwa Ayubu, uone mfano wa msingi ulivyo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimwangalia Ayubu, najua wengi mmesoma kitabu cha Ayubu au tusome. Bwana asifiwe sana. Tufungulie Ayubu 1, mtumishi, anze mstari wa kwanza.
Naomba nisome,
Naam.
nikifika mwisho utaniambia hapa ni mwisho.
Yes.
Wapendwa, naomba nisome.
Naam.
Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Mtu huyu alikuwa mkamilifu Yes.
Na mwelekevu. Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu.
Alikuwa ni mcha Mungu na nani?
Na mtu ambaye anaepukana na uovu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Umeona hiyo kauli eh? Alikuwa ni mcha Mungu na mtu ambaye ameepukana na uovu. Alafu Biblia anasema kisha akazaa wana saba na mabinti watatu. Maanake wana wa kiume saba na mabinti watatu. Lakini hao watoto 10 wanazaliwa kwenye familia ambayo baba yao Ayubu ni mkamilifu mbele za Bwana. Kwa baraka ya uzao inakuja kwenye maisha ya Ayubu baada ya kumkuta Ayubu ni mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Endelea kidogo mtumishi.
Anasema kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Mstari wa 4, nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ule mstari wa 5, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini Bwana, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Yeah. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaona maisha ya Ayubu hapa. Alikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Biblia haijaanza kueleza kwa habari ya watoto wake. Biblia haijaanza kueleza kwa habari ya mali alizonazo. Biblia inaanza kueleza kwa habari ya unyofu wa Ayubu. Biblia inaanza kueleza kwa habari ya ukamilifu wa Ayubu, na baadaye tunaona watoto wake, na baadaye tunaona mali zake. Bwana asifiwe sana. Na kawaida yake ilikuwa ni kwamba anahakikisha hata watoto wake hawana hatia mbele za Mungu. Wakifanya karamu, wakimaliza, yeye anachukua dhabihu, anaenda kwenye madhabahu ya Bwana, anasema labda wamekosea katika furaha yao, labda kuna mahali wamekosea, anaomba rehema za Mungu juu ya maisha yao. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ikaenda hivyo, ikafika mahali, utasoma nyumbani, ikafika mahali shetani akakutana na Bwana Mungu mahali, akamuuliza shetani, unatoka wapi? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajua shetani na Mungu anaweza kuongea. Haleluya.
Amen.
Wakakutana, akamuuliza shetani, na unaona umetoka wapi? Shetani anajieleza, anambia nimetoka huku na huko. Wapi? Humo duniani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kama anatoa maelezo ametoka huku na huko humo duniani, maanake kuna sehemu zingine anaweza akatembea nje na dunia. Bwana asifiwe sana. Wakati anaeleza hivyo, na sijui kama walikuwa nje ya dunia au vipi, maana walikuwa wanaeleza humo duniani kana kwamba wako nje ya dunia. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati wanaelezea hivyo, Mungu akamwambia shetani, umemwona Ayubu mtumishi wangu, mtu mkamilifu wa moyo. Anasema hakuna mtu duniani kama yeye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Angalia majibu ya shetani. Na hapo ndo nataka nikuonyeshe kitu. Shetani anasema, si umemzingira, si umembariki, ana watoto wazuri, mali anayo, kila anachotaka unampa. That is why anakuabudu. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize kwa makini sana. Shetani anajaribu kumweleza Mungu kwamba ibada ya Ayubu, listen to me carefully, ibada ya Ayubu imejengwa juu ya msingi wa baraka alizobeba.
Mm. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mungu anamkatalia shetani, anambia no, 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 no. Ibada ya Ayubu haijajengwa kwenye baraka nilizompa, haijajengwa kwa watoto wake, haijajengwa juu ya mali alizonazo. Ibada ya Ayubu ni kwa sababu ananipenda mimi.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mjadala ukaendelea. Mjadala ulivyoendelea, shetani ameng'ang'ania, yaani huyu ukitoa mali, ukitoa watoto, hata kuabudu tena. Anasema ninamjua Ayubu ni mtu mkamilifu mbele zangu, na msingi wa ibada yake ni kunipenda mimi, sio kitu kingine. Wakabishana, akamwambia kama unabisha, kajaribu kuharibu mali yake. Mungu akatoa ulinzi kwenye mali, akatoa ulinzi kwa watoto, akamruhusu shetani akaenda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndipo pale ilipofika Ayubu anaingia kwenye mapito. Mapito ya Ayubu si kwa sababu Ayubu alitenda dhambi. Ijapo marafiki zake walisema haiwezekani mwenye yake ateswe hivi, labda umemtenda Mungu dhambi. Akasema sijamtenda Mungu dhambi. Lakini ilifika mali. Ayubu anapita kwenye changamoto sio kwa ajili yake, ila kwa ajili ya Mungu kujivunia kwa shetani. Bwana asifiwe sana. That's why tunaweza wakati mwingine tukapita kwenye shida fulani, ila ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akatikisa mali shetani, zikaisha, akaua watoto na kila kitu. Msingi wa mke wake ukaonekana ulikuwa kwenye mali. Bwana asifiwe. Mke akasema kufuru tu huyo Mungu ukafe. Maanake msingi wa ibada ya mke wa Ayubu ulijengwa juu ya mali, juu ya watoto. Anaabudu kwa sababu ana watoto wazuri 10. Anaabudu kwa sababu ana mali nyumbani. Anaabudu kwa sababu akitaka kula chochote anapata. Sasa ilivyopigwa ile, tukaona ibada ya huyu mwanamke imejengwa juu ya msingi wa mali. Na hapo mke wa Ayubu akaacha kuabudu. Sikiliza, mtu ambaye msingi wake, ibada yake imejenga juu ya msingi wa upendo kwa Mungu, akasema maneno haya: wewe mwanamke mpumbavu, je, tupate mema tu mabaya ayapate nani? Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amina, amina, amina.
Listen to me carefully. Natoa mfano huu. Huu ndio msingi umejengwa. Sawa eh?
Sawa.
Huu msingi wa kwanza umejengwa. Bwana asifiwe sana. Natoa mfano mwingine. Na huu ni msingi wa pili umejengwa. Sawa eh? Sasa msingi huu tuite msingi wa upendo. Na msingi huu tuite msingi wa mali.
Oh.
Bwana asifiwe. Sasa katika ulimwengu wa roho, Ayubu alikuwa amejengwa kwenye msingi wa upendo.
Amina, amina, amina.
Na mke wa Ayubu alikuwa amejengwa kwenye msingi wa mali.
Oh.
Shetani alivyokuja hakutikisa upendo. Alipokuja aliruhusiwa atikise mali. Alivyozichekecha mali, aliyekaa juu ya mali ibada yake ikafa.
Amina, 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 amina.
Bwana asifiwe. Ayubu anakuta mke wake hana ibada tena. Haleluya. Mali ilipochekechwa, aliyekaa juu ya mali ibada ikaondoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliyekaa kwenye msingi wa upendo ana majipu, anajikuna mpaka na vigae, lakini anasema wewe ni Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wewe ni Mungu.
Amina.
Haleluya. Hata kama sijala siku tatu, bado wewe ni Baba. I will worship you forever. Kwa nini? Kwa sababu amejengwa kwenye msingi wa upendo.
Yes.
Amen.
Ibada za watu wengi leo zimejengwa juu ya msingi wa mali, zimejengwa juu ya msingi ya familia zao, zimejengwa juu ya lugha nzuri za waume zao, zimejengwa mahali ambapo shetani akitikisa kidogo ibada ya mtu inakufa. Bwana asifiwe. That is why leo nataka nikufundishe misingi mitatu ya mwamini. Ukijenga chochote juu ya misingi hiyo, utateteleka kiibada. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye alimpenda Mungu huyu Ayubu. Ay. Soma Biblia alafu tengeneza picha ndani. Akawa na majipu mwili mzima. Akakaa mahali na vigae akijikuna majipu yake. Na alipojikuna bado akasema wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Hallelujah.
Umekaa na njaa siku moja, unasema Mungu gani huyu? Wewe unajua unachokiongea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu aliyejengwa kwenye msingi wa kumpenda Mungu, haijalishi nini, bado anasema wewe ni Mungu. Haijalishi mapito anayopita, bado atasema you are my father, I will worship you forever. Nitakuabudu haijalishi nini. Kwa nini? Kwa sababu nimejengwa kwenye msingi wa upendo wa Mwokozi. Kama nimejengwa hapo, hata kama zije zoruba, hata kama yaje mapito, maisha yawe magumu kiasi gani, bado nasema wewe ni Baba. Haleluya. Msingi, jambo la msingi sana, jambo la muhimu sana. Ukipoteza kwenye eneo la msingi, my dear friend, Umepoteza vyote unavyojenga. Haijalishi umekaa darasa la kilo miaka mitatu minne, kama pale mwanzo hujajengwa kwenye msingi wa upendo, vyote vilivyojengwa kuna mahali pakikiswa vinashuka vyote. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Ayubu alimpenda Mungu. Ayubu alimwandama Bwana. Haijalishi nini. Kuna vipindi unafika mahali unakutana na changamoto ambayo huwezi kuvumilia bila msaada wa Mungu. Angalia umejengwa kwenye msingi upi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kipindi kingine kitakuja, my dear friend, rafiki zako watakukimbia
Oh.
kama walivyomkimbia Ayubu. Tena wengine wapendwa watakukimbia, unajua.
Ah. Oh.
Watakwambia wewe haiwezekani, wewe unamcha Mungu alafu unapita kwenye wakati mgumu hivi. Mungu ni mwenye haki na maandiko atakupa. Anasema tangu mtoto mdogo hata mtu mzima sijaona mwenye haki ameachwa. Analitumia andiko hilo hilo kukupiga. Kwa nini? Kwa sababu atakuacha juu ya pito unalopita, juu ya mazingira magumu utakayopitia. Utashangaa watu ambao walikuwa kampani na wewe wataanza kukaa mbali. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali unapita, kuna mahali unapita. Na hapo nisikilize nikwambie, wengine watakutembelea nyumbani kwako wamekumbatia Bible kwenye makwapa, wakinena kwa lugha, wakiimba nyimbo za rohoni, wasema hebu tubu, hebu tubu, labda umemtenda Mungu dhambi, na kumbe wala hauko huko, hauko huko, yamkini ni pito tu unapita, lakini utachekeshwa kwa namna ambayo utabaki mpweke. Wanaokuzunguka watakuacha, marafiki zako watakuacha, yamkini hata shemasi, yamkini hata mzee wa kanisa, yamkini hata mchungaji, yamkini hata mchungaji, watafika mahali wanakutazama tofauti. Inakuwa kuaje upite kwenye mazingira haya, utabaki mpweke. Na ukishabaki mpweke, Bwana anakuja kukukagua. Je, bado unamwamini yeye au ulikuwa unaamini watu wanaokuzunguka? Bado unamwamini yeye au ulikuwa unamwamini mtumishi mteule Martin? Bado unamwamini yeye au ulikuwa unamwamini shemasi wa kanisani kwako? Yaani hata shemasi anaongea hivi. Shemasi ni mwanadamu, yuko aliye hai.
Jesus.
Shipota shitebulia naye.
Jesus.
Utakapofika kwenye wakati huu, maadamu tuwe na uhakika rohoni mwako unashuhudiwa, si dhambi na kupitisha hapo, ila ni jaribu. Hapo tunakagua. Vipindi vya majaribu vinachekecha marafiki zako, vinachekecha mali ulionayo, vinachekecha vitu ambavyo unaweza ukavitumaini, ili tuone Mungu anaangalia, nione, je, amejengwa kwenye hivi vitu au amejengwa na mimi?
Ah.
Kama umejengwa kwenye kutiwa moyo na utiwa moyo sawa, basi hama na umtumaini Bwana.
Mm.
Yako majira hutapata wa kukutia moyo.
Mm.
Bwana asifiwe. Umejengwa kwenye msingi upi? Haleluya.
Amina.
Nyakati tulizo nazo ni za hatari. You have to take care. Kwa makini, umejengwa kwenye msingi upi? Bwana asifiwe.
Mm. Amina.
Ay, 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 ay. Ayubu alimpenda Mungu.
Asante Yesu.
Ayubu alimpenda Mungu. Maana yake ni kwamba Mungu, nilikuja duniani uchi, sina nguo, nitaondoka duniani uchi.
Oh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilikuja duniani sina kitu na nitaondoka bila hivyo vitu.
Mm.
Kwa hiyo hivi vyote, marafiki, ndugu, jamaa, mali, watoto, visinitenge na upendo wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Misingi mitatu ya mwamini. Upendo. Nimeanza kueleza upendo kwa makusudi kwa sababu ndilo lililo kuu.
Amina.
Na bila kusahau kuna imani, na bila kusahau kuna tumaini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa kwenye eneo upendo, sijui kama nitapata nafasi ya kueleza vyote hivi vitatu vikaisha, lakini nitaeleza baadhi na baadaye nitakufunulia vitu vinavyoharibu hii misingi mitatu, na hata kanisani leo vingi vimeharibika. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndo utanikuta nakuwa kama shahidi wa Kristo Yesu mwaminifu, kuisema kweli ya Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si unajua kanisa la Pergamo, shahidi mwaminifu Antipa alikufa. Kwa nini? Alikuwa shahidi mwaminifu. Na injili ya leo tunakosa mashahidi waaminifu kwenye injili kwa sababu wanaogopa kufa. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa leo nitakufunulia hivi vitu kwa staili ambayo utaanza kuona mpaka makanisani kuna watu ni wakubwa lakini wako nje na misingi ya kibiblia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Naanza kueleza kwa habari ya upendo. Msingi wa kwanza, upendo. Acha tuanze kwenye upendo, mpendo. Kwa nini Biblia inasema hili ndilo lililo kuu? Haleluya.
Amen.
Upendo ni msingi ambao unatakiwa uwepo kwenye maisha yangu kabla sijaanza kujenga eneo lolote kwenye maisha. Kama ni baba unatafuta fedha, unatafuta mali, unaenda kazini, hakikisha unajenga utafutaji wako juu ya msingi wa upendo kwa familia yako.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kama hujaipenda familia yako, hata ungepata mali kiasi gani, haina faida kwa familia yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kama kuna vitu unatafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya nyumba ya Mungu, kama ukikosa upendo umeharibu. First of all, tafuta upendo, jengeka kwenye upendo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na upendo huu umegawanyika katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza, kumpenda Mungu, na eneo la pili, kuwapenda watu wengine. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na kwenye kumpenda Mungu, ukisoma Biblia unaweza ukaichukulia simple simple, na kwenye kuwapenda watu ukisoma Biblia unaweza ukaichukulia simple simple. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini tu somo la kuwapenda watu peke yake linaweza likakugharimu muda mrefu kujifunza, na somo la kumpenda Mungu tu kipengele hicho kinaweza kikakugharimu muda mrefu pia kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa upendo pia umegawanyika. Upendo umegawanyika. You have to listen me careful. Nisikize kwa makini sana mpendwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Upendo huu umegawanyika. Sawa? Nikija hapa kanisani alafu nikakwambia nawapenda. Sawa? Mnafurahi, sio?
Amina.
Na mimi mkiniambia mtumishi tunakupenda, bila shaka nafurahi moyoni mwangu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini kuna wake za watu hapa wakienda majumbani kwao, waume zao nao wanaambia mke wangu nakupenda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini kuna watoto hapa wakienda kwa baba zao na mama zao wanaambiwa mwanangu nakupenda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini kuna mavazi nayo. Kuna mavazi ukivaa, kuna vazi fulani sana, isee hili vazi nalipenda sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mifugo nyumbani, nasema aka kajogoa aka kwa kweli nakapenda sana. Kwa neno upendo, kama hujafundishwa, kama hujapata neema ya kulifahamu, unaweza ukafika mahali ukashindwa jinsi ya kuelewa upana upendo. Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi ni kiongozi wa vijana kanisani. Siku moja nikakuta kesi kanisani. Bwana asifiwe sana. Kijana akafyatuka. Ananiambia, yaani dada fulani ananiambia ananipenda kweli. Mama yangu mwenyewe mimi hajaniambia hivyo ananipenda siku nyingi. Ananipenda penda. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikabaki najiuliza kuna nini hapa? Sasa siku moja na mimi nikakatiza kazini kwa yule dada. Nikashangaa nami ananiambia mtumishi wa Mungu, kwa kweli nakupenda sana. Ndio nikalia, aha, kumbe yule kijana ndio kilichomchanganya. Mimi nimeelewa ananipenda kwa jinsi gani.
Lakini yule jamaa hakuelewa huyu dada anampenda kwa jinsi gani. Kwa nini hajafundishwa upana wa upendo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikia.
Amen.
Nitakufundisha leo. Mke wangu alishai kuimba mwimbaji mmoja sehemu fulani. Akaimba na ni wa kiume. Akabarikiwa na ule uimbaji. Niambia mume wangu, aisee, yule mwimbaji nampenda kweli kweli. Nikamwambia sawa. Bwana asifiwe sana. Na baadaye akaniambia nataka nimwalike aje nyumbani. Nikamwambia go ahead, mwalike tu. Akaja nyumbani, kampikia, kala. Bwana asifiwe sana. Alivyomaliza nikamwambia mke wangu njoo. Nikamwita pembeni, nikamwambia unataka umbariki kwa shilingi ngapi? Nikamwambia kiasi fulani, nikampa, nikampa. Bwana asifiwe sana. Nini? Najua maana ya upendo.
Amina.
Sasa wewe bwana unapokoje? Unampendaje mtu mwingine wakati mimi nipo? Bwana asifiwe. Unatakiwa ujue hizi aina za upendo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu usipozijua zitakuchanganya.
Amina.
Unaweza ukakaa mahali mpaka akaangalia kitu fulani, alafu akakuta ile sanaa yule mtu akampenda. Haya, akasema nampenda huyu jamaa huyo. Sasa wewe kinaanza kukusumbua, sio aina hiyo ya upendo anaokupenda wewe. Zinatofautiana.
Ndio.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa lazima ujengwe kwenye msingi wa upendo.
Amen. Amina.
Hello.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo. Kumpenda Mungu. You get the point? Hello. Mtazame Bwana usoni. Haleluya. Ya mwalimu anapenda angaliane uso na mnayemfundisha, si ndio?
Amina.
Kwa sababu nikikuangalia usoni naelewa kwamba unaelewa.
Amina.
Na nikikuacha naelewa hapa nimekuacha. Naweza kusoma kwenye uso wako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa upendo huu kuna migawanyiko. Kuna upendo wa kuwapenda watu na kuna upendo wa kumpenda nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Labda tuangalie kwa maandiko kidogo. Ndio. Kipengele A, waraka wa kwanza wa Yohana. Hichi ni kipengele A katika msingi wa kwanza wa upendo. Fungua waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili.
Sawa.
Na mstari ule wa 9 hadi wa 11.
Naomba nianze kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ya pili mstari ule wa 9. Naomba nisome.
Naam.
Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Niendelee.
Ndio.
Aha. Asema yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
Wala ndani yake hamna kikwazo. 11.
Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala ajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
Yuakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha
macho yake.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendo pekee hutuleta nuruni.
Amina.
Kama unaandika point A, upendo pekee hutuleta nuruni.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kama huwezi kupenda, huwezi kuingia kwenye nuru ya Kristo. Upendo pekee, kipengele cha A, hutuleta nuruni. Anasema mtu ampendaye ndugu yake amekaa nuruni. Anayemchukia ndugu yake hayupo nuruni. Na hata akisema nampenda Mungu, huyo ni mwongo. Bwana asifiwe.
Amina.
Na anaweza akajitiatia moyo. Kwa sababu gani? Ameshaingia gizani na amepofushwa macho, na Bible inasema wala aendako hakujui. Ukimwambia Bwana wewe hauko nuruni, naambia ah, Bwana wewe mimi niko nuruni. Kwa nini? Giza limeshapofusha macho yake na wala haoni aendako.
Bwana asifiwe sana. Kwa upendo peke yake ndio unaweza kutoka gizani ukakuleta nuruni. Haleluya. Na kwa sababu mna vitu vingi vya kufundisha leo, sitaki kuzama kwenye kila msingi kwa kina sana, ili nikupeleke kwenye hatima ya somo. Halo? Unajua kuna sometimes huwa nakaa na usoma upendo wa Mungu, alafu namwambia Bwana Yesu, hebu nifundishe kupenda. Kwa sababu kama kuna watu wanajua kupenda, wewe ni namba moja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwambia Mungu nifundishe kupenda. Naweza nikapita njiani sehemu nyingine, alafu nikawaangalia tu watu wanavyofanya biashara hiki na kile, alafu nikawapenda. Bwana asifiwe sana. Alafu nakuja kugundua hata kama ningefanyaje, sina namna ya kukaa nao kila siku. Unaweza nikapita mahali nikaona mtu ana shida, nikamsaidia, nikaondoka. Bwana asifiwe sana. Nikakutana mwingine mahali nikamsaidia, nikaondoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna upendo wa Kristo ndani. Unapopenda unaendelea kusogea kwenye nuru ya Kristo. Unapowekeza chuki au visasi, unatoka nuruni, unaletwa kwenye giza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema anayempenda ndugu yake huyu anamjua Mungu, huyu amezaliwa na Mungu. Bible inasema apendaye amezaliwa na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni pendo.
Amina.
Bwana asifiwe. Maanake nisipopenda mimi sio uzao wa kimungu. Haleluya.
Amina.
Na ukitaka ujue hii shida ipo, angalia makanisani leo. Akitangazwa mpendwa kaanguka dhambini, mama yangu. Oh, utasikia tulijua. Akajifanya wa kiroho sana. Umeona sasa yuko wapi? Lakini watu wenye upendo utasikia wanainama wanalia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema upendo hauangalii mambo yake yenyewe.
Amina.
Upendo huvumilia. Upendo hauhesabu mabaya ya mtu. Upendo huu hustiri wingi wa dhambi. That is why Yesu akamwambia Petro, anasema Petro, ni rafiki yangu anikose mara ngapi nimsamehe? Akamwambia sikwambii saba, bali saba mara 70. Maana yake hakuna mwisho wa kusamehe. Anayejua kusamehe ni mtu anayejua kupenda. Kama hujui kupenda huwezi kusamehe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na kadiri watu wanavyokukosea na ukawasamehe, ndivyo unavyozidi kumjua Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ruhusu watu wakukosee na uwasamehe, kwa sababu unaporuhusu wanakukosea na ukawasamehe, hii inakuwa ni ishara kwamba wewe unakuwa katika kumjua Mungu. Na Biblia inasema Mungu kwa sababu ni pendo, anatusamehe dhambi zetu, sio kwa ajili yetu, kwa ajili yake yeye mwenyewe. Yeye anatusamehe sio kwa ajili yetu, kwa ajili yake yeye mwenyewe.
Amina.
Samehe wengine kwa ajili yako wewe mwenyewe, sio kwa ajili yako.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa ajili yako tu nitakusamehe. Au huko nje ya Bible. Msamehe kwa ajili yako mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kweli inauma. Kisha kutenda kosa, moyo unapasuka. Lakini you have to forgive. Samehe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na ukisamehe na ukajua moyoni umesamehe, cheki moyo wako unavyokuwa, unajaa furaha.
Amina.
Akikuangalia akisema, ndugu yangu nimekukosea, naomba unisamehe. Usijali, usijali, Mungu ni mwema. Kuna furaha fulani inaanza kutembea kwenye moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Umejua kusamehe wewe. Listen to me carefully. Mimi sijajua kwa nini kuna maeneo Mungu ananipitisha. Yamkini niwe mwalimu mzuri. Bwana asifiwe sana. Niliwahi kukosewa na mtu ambaye sitegemei. Na amejaa roho vizuri. Na level yuko juu yangu. Level za kiutumishi yuko juu yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo uliuma kwa kiasi kisichovumilika, hata nikawa napiga kifua changu hivi kwa maumivu nayosikia. Nilitembea na jambo lile, kila nikiomba haliondoki.
Ila nikisema nimesamehe niondoke. Mwaka mzima, kipindi mwaka unakaribia kuisha, nikamwambia Mungu, nitakaje na jambo hili mwaka mzima na ingie nalo mwaka unaofuata? Nikamwambia Mungu, haiwezekani. Nikachukua hatua ya kumtaka Mungu kwa dhati na kwa bidii, maana niliona bidii yote niliyofanya haitoshi. Nikaanza kumtembelea yule mtu. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikifika hata kama sisikii, namkumbatia. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikimkumbatia hivyo hivyo kwa kujilazimisha. Baada ya muda nikaona naye moyo wake umeachia. Akiniona anatanua mikono anakuja kunikumbatia. Na hapo kiambaza hicho kikaondoka na tukawa marafiki mpaka kesho.
Amina.
Nguvu ya msamaha. Bwana asifiwe sana. Apendaye ana nguvu ya kusamehe. Asiyependa hana nguvu ya kusamehe.
Amen.
Sometimes unatakiwa tu ucheki kwamba mimi nimemkosea Mungu mangapi na hata nishindwe kumsamehe huyu. Sala ya Baba yetu anasema utusamehe sisi makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Petro anasema iweni watakatifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo mtakatifu. Sehemu ya utakatifu wa Mungu kusamehe ni sehemu yake. Bwana asifiwe sana. Huwezi kusamehe, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Upendo. Nimejaribu kugusa kidogo angalau kwa sehemu kwa habari ya upendo huu. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nivute hadi dakika 10 hapa niweke sawa jambo. Amen. Upendo, wapenda wengine. Nasema mtu, sina muda wa kufungua maandiko kwa ajili ya muda, lakini najua ukisoma Biblia. Sema mtu akisema ananipenda mimi Mungu na huko anamchukia yake ni mwongo.
Yeah.
Kwa kidhibiti cha kwanza, wewe unampenda Mungu, tutaangalia unawapenda watu wanaokuzunguka. Unawapenda kanisani kwako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hicho ni kidhibiti cha kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili nikuwe katika kumpenda Mungu, lazima nikuwe katika kuwapenda watu. Bwana asifiwe. Vijana wangu kanisani wanaelewa. Wakati mwingine naweza nikawa nimeenda kwenye huduma nikakaa muda mrefu mahali, alafu nikajisikia kuwa miss. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani unaweza ukakuta wakati mwingine nimetoka safari nimechoka, yaani sijisikii kulala nyumbani mpaka niende kanisani niwaone. Bwana asifiwe sana. That is love. Huo ni upendo. Na shetani amekuja duniani, kitu anachofanya na anachoshughulika nacho ni kubwa, ni msingi wa upendo. Na baadaye anafuata kwenye mingine. Ndio maana Biblia inasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Kwa nini? Kitu anachotafuta shetani ni kuvuruga upendo kwa wanadamu, ni kuvuruga upendo baina ya familia, ni kuvuruga upendo kwenye ndoa za watu. Wakishavurugana hivyo wanakosa kuwa na lugha moja. Wakikosa kuwa na lugha moja, shetani anaingia na wavuruga.
Bwana tusaidie.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na hii ndio sababu upendo ni msingi wa muhimu. Tunajenga kwenye msingi wa kufunga na kuomba. Sawa, tuombe, lakini tusisahau upendo.
Sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunajenga kwenye msingi wa kupata seminars, watumishi waje wafundishe, it's okay, lakini tusisahau msingi wa upendo.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Unajua, kwa mfano mchungaji wangu, mimi nampenda sana yule baba. Kuna kipindi nilikutana naye mahali, tukaanza tu kuongea barabarani, sawa eh? Tukaongea, alafu gari ya section ikaja kumchukua kutoka pale, naongea naye akaniambia gari imeshakuja mwanangu, ngoja niende. Alivyopanda gari machozi yanakaribia kunitoka.
Oh.
Asifiwe sana.
Amina.
That is love. Huu ni upendo. Unataka ukae karibu na mtu, uzungumze naye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Huu ni upendo mpendwa. Wakati mwingine nikakutana naye pale Tegeta Kibaoni, nikakutana naye tu nilivyomtazama usoni, nikajua huyu mzee amechoka. Bwana asifiwe. Nikamwambia, baba, unaonekana umechoka sana na una huzuni. Niambia, mwanangu, ameacha majukumu mengi, najisikia kuchoka sana. Nikalipa, akarudi nyumbani kupumzika. Ukipenda unaweza kuhisi vitu vinavyoendelea ndani ya mtu kwa sababu ya upendo.
Amina.
Kanisani kuna mtu anaweza kaa anapita kwenye changamoto, kwa sababu unampenda unaweza ukahisi changamoto. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna binti mmoja kanisani kipindi cha nyuma kidogo alikuwa na changamoto. Kila nikikutana naye nikiangalia usoni najua kuna tatizo. Nikamwambia, wewe una shida, unajua. Niambie mdogo wangu, mimi ni kakaako. Au kama ni shida ambayo huwezi kumwambia wa kiume, na kuelekeza kwa mama yote hapa kanisani mwaminifu, kaongee naye. Bwana asifiwe. Ombe tu mtumishi hasemi hasemi. Baadaye akaingia kwenye matatizo, nikajua ndo kile nilichokuwa nasikia. Bwana asifiwe.
Amina.
Upendo ni kitu muhimu sana mpendo.
Amina.
Very important. Muhimu sana. Kupe ushuhuda kwenye eneo hili. Na kipindi cha pili yamkini nitagusa kidogo hapa afu niingie kwenye jambo lingine. Nilikuwa nimeenda Tanga kwa kazi zangu, na kazi ilikuwa ni kiongozi mmoja wa kanisa, naye akawa amehamishwa kikazi, akaniombea nafasi kwa dokta mmoja, naomba umpe huyu mtu chumba, kuna kazi yangu anifanyia hapa Tanga, akimaliza anaondoka. Na wakanipa, yule dokta akakubali na familia yake wakanipa chumba, nikakaa pale, nikawa nafanya kazi zangu, na sikujitambulisha kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Hapa naingia, natoka asubuhi naenda kazini, jioni nikirudi. Baadaye wakanilazimisha niwe nakula pale, kaambia haina shida, nikaanza kula pale, nikakuta wana ibada za jioni, nikakaa naangalia ibada zinaendelea, tunaomba pamoja, narudi kwenye chumba changu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Siku moja wakaniangalia, akaniambia, tunaomba ibada ya jioni ya leo utupe neno. Bwana asifiwe.
Amina.
Angalia nikasema sawa. Na hapo nikainuka nikarudi kwenye chumba walichonipa. Nikamwambia Mungu, sasa wananiambia niwape neno, sasa niwafundishe nini? Na nikamsikia Roho wa Bwana akiniambia, ongea nao kuhusu upendo. Mara yangu ya kwanza kufundisha kuhusu upendo. Sijawahi kufundisha, hamna somo gumu kufundisha kama upendo. Unaweza ukakosa maneno ya kuongea. Asifiwe.
Amina.
Nikarudi pale nikafungua andiko. Nikamwambia nataka kuongea kuhusu upendo. Na ghafla ibada yao fupi ya jioni ikawa ndefu, masaa na masaa. Bwana asifiwe.
Amina.
Naongea kuhusu upendo. Watoto wa ile familia wananiangalia usoni kwa makini. Mke wa ile nyumba ananiangalia usoni kwa makini. Yule baba ananiangalia usoni kwa makini sana. Ni kama yule kiwete aliyekuwa anamwangalia Paulo wakati anahubiri. Nikajua tu hapa there is something here. Bwana asifiwe.
Amina.
Walipokuwa wananiangalia kwa makini, nikajua kuna kitu Mungu anafanya. Na baadaye yakaanza maswali. Mama anauliza swali, baba anatupa swali, watoto wanatupa swali. Nikaanza kuyajibu yote. Sikuwahi kufundishwa kuhusu upendo, sikuwahi kufundisha mahali kuhusu upendo, ndo time ya kwanza. Lakini kila wakinipa swali majibu yanatiririka. Bwana asifiwe.
Amina.
Na baadaye nikamtazama binti moja kwenye familia, nikamwambia naona moyo wako una shida, na shida imetoka kwenye mahusiano. Kaniambia ni kweli, na huyu mtoto unayemwona ni wa kwangu, mwanaume amemtelekeza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nimemaliza kufundisha namna hiyo, bado dakika 3 zile 10 nilizoomba. Nimemaliza. Bwana asifiwe sana. Nimemaliza kufundisha kuhusu upendo. Ni kama vile watu hawataki kwenda kulala, eh? Wanataka tuendelee. Basi nikaacha nikaenda kulala. Asubuhi kabla sijatoa mguu nje, dokta ananifuata. Bwana asifiwe.
Amina.
Niambia kijana, Namshukuru Mungu sana. Nilivyoambiwa nikupokee, ningekukataa.
Oh.
Nilikuwa nakataa ujumbe wa Mungu kwenye maisha yangu. Kaambia kwa nini baba? Asema wewe unamaliza kazi saa ngapi? Kaambia jioni jioni, lakini ukitaka niwahi nitawahi kwa ajili yako. Sema nataka tutoke twende town kidogo, kuna vitu tuongee. Bwana asifiwe. Tulivyotoka naye kwenda town, mambo aliyokuwa ananieleza. Bwana asifiwe.
Amina.
Akaniambia, yani wewe ulikuwa unaisema familia yetu nzima na tuna shida hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mengine siwezi kuongea hapa, unajua. Tuna shida hiyo, kwa kila kitu ulikuwa unatembea, ulikuwa unaongelea familia yetu. Kwa nikakaa naye town tukaongea, baadaye tukarudi nyumbani. Nyumbani hawajui kama nilikuwa na mzee town. Bwana asifiwe.
Amina, amina, amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Upendo ni kuu katika haya matatu. Bila pendo hamna kitu. Hata ningekuwa nabii nikatoa unabii juu ya mataifa, juu ya falme, juu ya mamlaka, nikipoteza kitu kinaitwa upendo, si kitu mimi. Paulo anasema ni kama debe tupu, ukiligonga inalia popo popo popo, ndani hamna kitu. Fashion show ya nje. Upendo ndo unajaza moyo wa mtu. Upendo pekee hutuleta nuruni. Kumpenda pekee ndo kunatufanya tuzidi kumjua Mungu. Apendaye amemjua Mungu, asiyependa hakumjua yeye. My God, my Lord, hallelujah. Bwana asifiwe. Kuwa katika pendo.
Amen.
Kuwa katika pendo. Na sasa kuna pendo zimegawanyika katika maeneo manne. Kuna upendo wa mtu, kuna upendo wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Hii inaitwa agape love. Bwana asifiwe. Upendo huu ukikuvamia, unawapenda watu bila sababu. Utake usitake, utajikuta unawapenda. Haleluya. Lakini pia kuna upendo wa kirafiki. Hii ni upendo nyingine, upendo wa kirafiki. Ukiwa na rafiki ndo unampenda hivyo. Mwingine huwezi kumpenda kama unavyompenda rafiki yako. Hiyo ni aina nyingine ya upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna upendo mwingine, upendano wa ndugu. Jaribu kutaja hizi nishuke hapa. Upendano wa ndugu, Bwana asifiwe. Na kuna upendo mwingine wanauita romantic love. Nimeongea hivyo kwa ajili ya watoto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huu ni upendo wa mke na mume. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuziko kwenye migawanyiko hiyo minne. Haleluya. Na shetani ametaka kuharibu upendo katika hizo nyanja zote nne. Na baadaye nitakuonyesha vitu fulani.
Amina.
Na utagundua kuna shida kubwa.
Amina.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Kama kuna mtu una shida yoyote na au unaumwa au shida yoyote, nataka leo uongeze imani yako, na baadaye pale tutakuwa na maombi na Mungu atatengeneza maisha yako. Yeye ni Alfa, yeye ni Omega, wa kwanza na wa mwisho. Hakuna mwingine kama yeye. Haleluya. Nyanyua mkono wako mmoja juu. Baba, neno hili tumejifunza kwa habari ya upendo. Naomba liwe halisi kwenye maisha ya mtu huyu. Liwe halisi kwangu, liwe halisi kwa watoto wako hao. Hata wale wanaonisikiliza pale Facebook. Bwana Yesu, ninaomba weka upendo ndani yao. Weka upendo kwa familia zao. Weka upendo kwa ndoa zao. Weka upendo baina ya kanisa na kanisa. Weka upendo baina ya mmoja kwa mmoja. Katika jina la Yesu. Ninakuamini wewe ni pendo. Na ukiingia kwenye maisha ya mtu, upendo lazima udhihirike. Upendo lazima udhihirike. Ni sehemu mojawapo ya tunda la Roho. Roho, ingia kwenye maisha yetu. Ingia kwenye maisha ya mtu wako huyu ambaye ndani yake amejaa chuki, na uwekeze upendo wako.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, naamini umesikia na umetenda kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Imekuwa kwako, barikiwa.